Mzigo unaanzia nyumbani kwa kina Lisa. Lisa anaamshwa na kaka yake, anaambiwa saa ngapi hii? Amka nikakutambulisha kwa mlinzi wetu mpya. Na kisha mshikaji anaamua kuamka na kwenda kumsubiri Lisa. Sasa Lisa anaamka, anakuta mshikaji kashafika. Mshikaji anaitwa Brian, akamsalimia Lisa na kisha akaambiwa aketi ili atambulishwe. Sasa mshikaji akaanza kutambulisho, akamwambia Lisa, huyu ni mlinzi wetu mpya, unamwonaje? Lisa akasema mlinzi yuko vizuri, mbona yuko fiti, inaonekana anaiweza kazi. Kisha mshikaji akamwambia, vipi agent amekupa maelekezo? Mshikaji akasema ndiyo, amenipa maelekezo, ameniambia utakuwa unanilipa kwa mwezi. Kisha akamuuliza Lisa, unaionaje hiyo, imekaa poa? Mimi kwangu haijakaa sawa. Lisa akasema, ah kaka, mbona imekaa poa tu, hilo tutalihandle kama familia, wala hamna shida. Kisha mshikaji akasema kama hivyo poa, mimi ngoja niende kazini. Kisha baada ya mshikaji kuondoka, Lisa anajisogeza karibu, anamwambia mwamba, vipi unaanza kazi leo ama kesho? Mshikaji anasema ikiwezekana nianze leo, ila Lisa anamwambia wewe nenda, utaanza kazi kesho. Kisha Lisa anamkata jicho la kimahaba fulani hivi. Okay, tuache huko, turudi nyumbani kwa mshikaji Brian. Anamwambia mpenzi wake Rose kuwa amepata kazi, lakini Rose anasema leta hela sasa. Mshikaji anasema sijapata hela kwa sababu leo ndo nimeanza kazi, lakini mambo yanakuwa magumu, bidada haelewi. Mshikaji anashangaa laana gani hizi? Okay, tuachane na huko. Leo hii mshikaji yuko anakabidhiwa funguo, anaambiwa hizi hapa ni funguo kwa ajili ya kuanza majukumu yako. Kisha anaambiwa ila we mkaka mzuri jamani. Kisha Lisa anatabasamu. Mshikaji akaamua kuondoka kwa sababu mambo yanakuwa mengi hapa. Okay? Sasa mshikaji akaamua kuendelea na majukumu yake mengine. Tuachane na huko. Leo hii Rose ambaye ni mpenzi wake na Brian anampigia simu, anampa vitisho kuwa alimwambia amtafutie hela na kama asiporudi na hela mambo yatakuwa mengine. Sasa mshikaji akaamua kwenda kwa bosi kumwambia, vipi bosi, samahani, unaweza ukanisaidia angalau fedha za mwezi huu, nina shida tafadhali. Mshikaji akamwambia, tulikubaliana kwa mwezi, kama utaendelea kunisumbua mimi nitakubadilisha, wala usiniletee fujo zako hapa. Mshikaji akaamua kucheza mbele. Sasa kumbe Lisa alikuwa anasikia kila kitu, akaamua kuja kumwambia, akamwambia kaka, hicho unachokifanya sio kizuri jamani, mtu anataka hela alafu then wewe unamkaripia hivyo. Mshikaji akamwambia sikia, nataka nile, usinitoe kwenye mdi. Kisha Lisa akaamua kunyamaza, mshikaji akaendelea kupiga diko. Tuachane na huko. Lisa leo hii akaamua kumwita Brian, akamwambia nimesikia shida yako, nitajie akaunti yako ya benki nikuwekee fedha. Kisha akaamua kumwekea. Mshikaji akashukuru sana, akawa anashangilia kinoma noma. Okay. Tunapelekwa upande wa pili sasa. Hapa yupo Rose ambaye ni mpenzi wake na Brian, yuko na kaka yake na Lisa. Anamwambia kuwa kuna kazi ambayo amekuja kuifanya hapo na amekuja kuangalia bidhaa. Kisha mshikaji anamkaribisha na kisha anaenda kumuonyesha bidhaa. Na kumbuka wanabadilishana mpaka namba. Okay, tuachane na huko. Mshikaji leo alikuwa anafanya kazi yake, ameletewa msosi na Lisa. Lisa anamwambia chukua msosi wala hata usijali, unisumbui. Na kisha anatabasamu na kuamua kuondoka. Mshikaji anafurahi kweli kweli. Okay, sasa turudi upande wa pili. Leo hii bado Rose alikuwa anaongea na kaka yake na Lisa, wanabadilishana mawazo na kisha wawili hawa wanaonekana wanapendana na wanaanza kuzungumza kuhusiana na masuala tu ya mahaba. Na si isitoshe hawakuishia hapo, wakawa wana have time. Leo hii walikuwa hapa wanapata kinywaji, wakaamua kufanya yale mambo ya wakubwa, wana mazungumzo watoto wakalale. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa baada ya kuwa wameonana. Okay, tuachane na huko. Leo hii mshikaji yuko hapa ameleta fedha zile ambazo aliazimwa na Lisa. Anamwambia chukua hizi hapa, lakini Lisa anamrudishia, anamwambia zile nilikupa tu. Kisha mshikaji anafurahi na kumkumbatia, anagundua amemkumbatia madam. Kisha anamwambia samahani. Wawili hawa wanaonekana wanapendana. Na kisha Lisa baada ya mshikaji kuondoka anaenda kuchungulia kwenye tundu, anafurahi sana maana anampenda kinoma noma. Okay, sasa tuachane na huko, turudi kwa mshikaji Brian. Leo hii yuko na mpenzi wake Rose. Sasa Rose ametoka zake huko, ameonana na yule kaka yake na Lisa, anarudi kwa Brian. Anamwambia mimi nimechoka, ngoja kwanza nikajimwagie maji. Lakini pia usiku unafika, mshikaji anamwambia vipi tufanye yale ya wakubwa, lakini bado Rose anasita, anasema haiwezekani, nimechoka sana. Wawili hao wanaamua kulala bila kufanya lolote. Okay. Turudi upande wa pili. Leo hii mshikaji Brian yuko anacheza PS na Lisa. Inaonekana wanaenjoy sana. Yaani wawili hawa wakionana huwa wanapiga story nyingi sana. Leo hii wamepiga story, kisha Lisa akaomba mshikaji ampe angalau kakisi kidogo. Mshikaji anasema serious, Lisa anasema ndio. Okay, mshikaji akaamua kutaka kumkiss. Ila anataka kumkiss tu, mshikaji akasema ah, au basi kwa sababu nimekumbuka, unajua mimi nimeoa. Ah, sasa Lisa kusikia hivyo akabadilika ghafla, akasema kumbe mmeoa, ila hamna shida basi, hamna shida basi, imetosha. Sasa baada ya kumwambia hivyo Lisa kawa na mawazo mengi, akaamua kupiga tungi. Leo hii amepiga tungi mpaka kawa njue, kawa haelewi anaelekea wapi wala anatoka wapi. Mshikaji anafika hapa leo anamuona Lisa yuko juu gorofani, ikabidi awahi. Yaani anafika tu anakuta Lisa ndo anapeleka mguu Chini ili aweze kudondoka upande wa pili. Akaamua kumshusha, akamwambia umepatwa na nini mama, hem twende huku, achana na hayo mambo. Akamleta mpaka kitandani kwake, amemfikisha hapa, lakini Lisa anamwambia usiondoke jamani, baki na mimi, mimi nabaki na nani? Kisha mshikaji akamkumbatia akamwambia basi tulia, niko hapa. Okay. Sasa mshikaji ambaye ni kaka yake na Lisa anakuja na kuta dada yake alikuwa kwenye hali mbaya, anamwambia basi bana, usi unafanya hivyo, usi unakunywa pombe, unajua wewe ndo dada yangu wa pekee. Kisha kaamua kumkumbatia. Okay, sasa tuache hapo. Leo hii Rose alikuwa amekuja kutambulishwa na mwamba. Huyu ni kaka yake na Lisa. Sasa wanatambulishana na kisha wanakaa hapo kidogo. Kisha Lisa anasema ngoja nikamletee chochote kitu. Kisha Lisa anaamua kuondoka. Wakati Lisa anaondoka, wale hao wakataka kutaka kukesi. Mshikaji anafika hapa Brian, anakuta mke wake anataka kukisi na mshikaji. Ila anaamua kukausha, anafanya kama vile hajui kabisa. Sasa mshikaji anamwambia uko sawa? Anasema niko sawa tu. Lakini mshikaji alivyofika nyumbani akawa anamwambia vipi, umefanya ujinga gani pale? Yaani unakuja kabisa kunidhalilisha kazini. Lakini Lisa anasema sikia, wewe umeshindwa kunihudumia, kwa hiyo natafuta mtu wa kunihudumia. Kisha akaamua kucheza mbele. Mshikaji akawa disappointed, akaamua kuja mpaka kazini huko anapofanya kazi kwa kina Lisa. Akamwambia kuwa mimi nataka kuacha kazi kwa sababu nimepata sehemu nyingine nzuri. Lakini kisa ilikuwa ni lile tukio la jana. Okay, mshikaji baada ya kusema hivyo akaamua kuondoka. Lakini Lisa anabaki anashangaa, huyu mtu mbona imekuwa ghafla? Tuachane na huko. Leo hii yupo rafiki yake na Lisa amekuja kumtembelea ili aweze kuonyeshwa wifi yake ambaye alitambulishwa kwa kaka yake. Sasa rafiki yake na Lisa anafika hapa kisha anamwambia okay, nionyeshe picha basi niweze kumuona. Kisha Lisa anamuonyesha picha. Halafu bidada anasema mbona huyu namjua? Halafu huyu amekwisha kuolewa bana, huyu sio binti. Kisha Lisa anashangaa, yamekuwa hayo tena? Sema ndiyo, huyu amekwisha kuolewa. Sasa tuache huko. Kaka yake na Lisa kaamua kumuita mshikaji Blana, akamwambia vipi, yule bidada aliyekuja juzi ulimuona? Akasema ndiyo. Yule nani yako? Akasema ni mke wangu ambaye tumeachana siku mbili zilizopita. Kisha Lisa anasema yani unakaa na mke wako sehemu halafu then una pretend kama umjui, uko serious kweli? Mshikaji akasema nilienda nyumbani nikamuonya sana, lakini mambo hayakuwa hivyo. Mshikaji kaka yake na Lisa kaamua kuondoka. Kisha Lisa kamuuliza ndio maana ulitaka kuacha kazi? Mshikaji anasema ndiyo, niliona hakuna sababu ya kufanya kazi sehemu ambapo mke wangu amekuja kupata maujiko. Kisha mshikaji akaamua kuondoka akiwa disappointed kweli kweli. Lisa naye hili likamuma mpaka akawa anatoa machozi. Okay, sasa tuachane na huko. Leo hii yupo Lozi anamkimbilia kaka yake na Lisa. Kaka yake na Lisa na mchana makavu anamwambia wewe ni shetani, yani una mithili ya kishetani. Tena ondoka, mimi sitaki hata kukuona, lana sumaka. Okay, sasa mshikaji baada ya kurudi nyumbani anamkuta Lisa yuko analia. Anamuuliza nini kinakuliza? Anasema mimi nampenda Brian. Anasema yaani unampenda yule mshikaji? Tazama mimi nilichokifanyiwa, haki ya Mungu, mimi na mapenzi basi tena, sitaki hata kusikia habari za mapenzi. Kisha mshikaji akaamua kuondoka. Sasa turudi huku kwa mshikaji wetu Brian. Leo hii anaona simu, anagundua kuwa ni simu ya kaka yake na Lisa. Anajiuliza mara mbili mbili, lakini anaamua kuchati na mshikaji. Baada ya kuchati na mshikaji akaambiwa kuwa anatakiwa kwenda nyumbani kwa kina Lisa. Mshikaji akakubali. Okay, leo hii tunamuona mwamba yuko kwa kina Lisa. Kaka yake na Lisa anamwambia unampenda dada yangu, hakikisha kama unampenda unamtunza, na nimekwambia yuko kule ndani, nenda ukamuone. Kisha mshikaji akaondoka. Sasa mshikaji moja kwa moja mpaka kwa Lisa. Lisa anashangaa mbona uko hapa? Kisha anamwambia kuwa kaka yako alinitafuta akaniambia kuwa unanihitaji na mimi ninakupenda pia, tafadhali. Wawili hawa wakaamua kuwa pamoja. Sasa wanaishi kama mke na mme. Na hapa ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu mkali huu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhakikisha kuwa unapata vigongo vingine kama hivi.